Vipi mzee?
Vipi mwanangu?
Mbona sasa unaingia hata ugongi hata mlango unaingia tu vipi?
Jamani, Chadi, mlango tumeanza kugonga lini tena? Wewe si mwanangu?
Siku zinabadilika. Sasa utakuwa unakuja unaingia tu ukikuta mtu anavaa hapa. Ukimkuta shemeji yako.
Basi samahani mwanangu, mimi nimekuja kupiga story mzee.
Sasa mimi kuna kitu nataka nifanye hapa, kama vipi wewe sikilizia hapo kwanza, mimi nitakushtua urudi. Yaani kama ni dakika 20 tu wewe sikilizia hapo, mimi nitakuita tena urudi ndani.
Jamani, sasa story nasikilizia. Jamani, issue gani hiyo unayofanya?
Ndio maana nikwambiaje wewe si mwanangu. Mimi nakuelewa, si nimeishi na wewe siku zote hii. Nitakachokifanya hapa huwezi kuvumilia, ndio maana nakuomba usikilizie pale dakika 30 utarudi.
Chadi, Chadi, haya mimi nisivumilie nini? Mimi si soja, haya utafanya nini mimi nishindwe kuvumilia? Na mimi kilichonileta ni story. Wewe unaendelea na mishe zako, mimi napiga story tu hapa na Chadi.
Wewe akija kuleta story bwana, ndio maana nakwambia mimi nakujua vizuri. Hatujaanza kukaa leo wala jana, ndio maana nakwambia nisikilizie pale ndakuita, kwani uelewi nini?
Mimi kilichonileta ni story, sina issue nyingine yoyote. Fanya mambo yako hapo, kama una issue yoyote fanya. Mimi naingilia nini? Mimi sinapiga story.
Kwa hiyo mimi nikifanya mambo yangu hapa wewe unatulia.
Kaka, sikuingilia. Mimi napiga story.
Kwa hiyo kilichokuleta ni story. Na una uhakika ni story?
Story. Story.
Dula, mimi nakujua.
Jamani, mimi nimekuja kupiga story, sina issue nyingine yoyote.
Kilichokuleta ni story.
Jamani, mimi ni story.
Nakuuliza, usifunge kwanza, nakuuliza tena usije ukanilaumu. Hapa umefuata story.
Kilichonileta ni story ndugu yangu. Story, story, story. Mpaka niime ndo unielewe. Ni story Chadi.
Haya, funga mlango.
Jamani.
Kwa hiyo mwanangu, wewe hapa ulichofuata ni story.
Jamani, story sasa kuna nini tena kingine?
Mimi nakuuliza hivyo na maana yangu na nakujua.
Chadi, kwani kuna nini? Mimi kilichonileta ni story jamani. Kuna nini kwani ambacho kinakuwa kinafanya uwe na maswali?
Hakuna kitu, ndio maana nikakuomba ungenisikilizia hapo.
Nimekuja kupiga story. Kama kuna story tuendelee na story.
Basi poa, leta story. Wakati unaleta story mimi nakuja.
Jamani.
Nipe story mzee.
Mimi nashangaa ujue wewe. Yaani wewe story kweli? Wewe wa kukataa story, yaani mpaka uanze kuniambia eti oh story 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 story. Kweli jamani.
Sasa
Mama mama mama.
mfano labda kwa sasa hivi biashara gani ambayo naweza nikafanya tushirikiane wewe na mimi, au tutafute na mwenetu mwingine hapa, mwenetu mwingine hapa, mshikaji wako mwingine yoyote ambaye unamwamini.
God have mercy upon us.
Tungeanza kushirikiana issue ndogo ndogo, si nikanawe nani.
Sasa unawe kwa sababu ya story.
Sawa, ehe, umesema biashara?
Nasema hivi, nataka biashara gani tufanye
Mm.
wewe na mwenetu yoyote mwingine na mimi, alafu tufungue biashara.
Chadi.
Hatuwezi kukosa hela bana hapa mjini.
Chadi, hebu ungenisikiliza basi kwanza.
Nawe kwa issue gani?
Chadi, hebu vaa basi viatu vyangu ndugu yangu.
Kwa nini? Wewe unavaa kwani namba ngapi?
Hebu usijitoe ufahamu bwana.
Nijua sasa unaweza ukasema ni mimi mguu mkubwa huu kama unavyoona. Mimi navaga 44 mpaka 5. Wewe mara mwisho tumetoka kununua viatu zile, nakumbuka tulinunua 40 na ngapi?
Hebu basi.
40 39.
Ndugu yangu, huoni kweli unachokifanya kweli au unajitoa ufahamu?
Siona hapa nakula. Mimi nakula wakati wewe tunapiga story. Sasa nani shangaa umesema unakuja tunapiga story. Story zenyewe unipigishi.
God have mercy upon us.
Sasa kama unipigishi haya mimi story zinatoa wapi? Ndio maana nikwambia mimi kuna kitu nafanya ningekushtua.
Sasa mtu atelezi ndugu yangu kwenye kauli. Yaani mtu atelezi kusema yaani wewe hivi uelewe
Ndio ujitahidi siku nyingine usiteleze. Yaani kama unateleza
hivi kweli ndio ulimi hauna mfupa. Mtu niliposema story sasa ndio story kweli.
Iza bwana. Wewe nipe story. Sasa umeona hiyo issue ya biashara?
God have mercy upon us.
Kidogo adondoke. Umeona issue ya biashara sasa? Tukiwa wawili tukawa serious. Tuwe tunatengeneza hizi nani tofali za kuchoma. Hapa mjini watu si wanajenga sana.
Chadi, kama unanitania niambie bwana, kama ni prank sawa, it's okay, sawa. Prank imeshaisha kama ni
Kwani Dula mimi nimekuulizeje hapo? Mbona unanibadilikia rafiki yangu?
sasa kama ni issue ya prank si
Ngoja kwanza. Si nimekuuliza hapa issue ya kwamba wewe umekuja huku kwa issue ya story.
ndio.
Sasa mbona tena unabadilika?
Chadi bwana, kamera umeweka hapo bwana, kama prank sema bwana tule bwana.
Yaani sawa sawa umemwambia mtu, watu tumekwambia huku tukiingia ndani tunakula. Wewe umesema mimi haki ya Mungu si. Tukiingia tunakula.
Au basi hiyo mbaya, tumeingia tumekwambia huko ndani hatuli.
Sawa, mimi nimekimaliza story.
Huu mfano basi haueleweki.
Sawa, mimi
Ila issue ndo hiyo. Tupige story, nipe story, tumalize story, tufate story. Mimi ninachoshangaa ni hicho kwamba wewe mtu wa story, lakini story hutaki tena Dullah.
Sawa. Hivi kwa nini unanifanya unielewe?
Dullah, mimi ndo sikuelewi. Sasa umeniambia wewe umefuata story.
Sasa hadi hatuelewani. Kwani wewe hapo unafanya nini?
Sina kula jamani.
Sawa, unakula nini?
Jamani wewe ni ninacho sina kula kuku.
Hao kuku umewatoa wapi?
God have mercy upon us.
Kwa bonge kuku.
Hivi kweli ndo sawa, mimi nimeshakosea, ulimi umeteleza. Nimekwambia napiga story. Kweli ndo ulimi uniadhibu kiasi hichi?
Mimi ndio nikakuuliza pale, wewe umefuata nini?
Story.
Mimi nakula nini?
Kuku.
Sasa kwa nini unataka ule kuku? Kwa nini tusile story? Kula story, mimi nile kuku na story, si?
God have mercy upon us.
Hivi Dullah. Dullah. Mimi nikuulize kitu bro. Wewe ni bro wangu. Wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali. Hivi kwa nini hautaki kula kwangu?
Wewe usigom wewe.
Au sio?